Tanzania, please do come. I want to pray for him and mama. Hawa watu wana kazi ngumu. Pitia hapa. Hawa watu wana kazi ngumu sana. It's okay. Ikiwa mi naongoza AIC pekee na silali, na nilianza nikiwa na nywele nyeusi, sasa ni nyeupe. You can imagine 60 million people. These people don't sleep. And it is between them and God and us. Na tumepewa wajibu wa kuwaombea. We will raise our hands. This is what I like telling people. Katika hawa watu wote kuna wazuri na kuna wabaya. Kuna wengine ako hapa kwa nia zingine zake. Kuna wengine wana mawazo tofauti na yale tunaofanya ya Kikristo. Hiyo isikusumbue. We simama. Ukiwa na hiyo nia yako, just stand where you are as we pray. Tusimame kama ishara ya kumpa Mungu heshima, na kama mikono yako ni ile ya baraka, nyoosha kwa watumishi wa Mungu. Kama si ya baraka, ikae chini. Na Baba wetu, watumishi wako hawa uliotupatia, wewe hufanyi makosa. Wewe ni Mungu yule ambaye anajua from beginning to the end. Wewe ni Mungu yule ambaye unaweka utawala kufanya kazi yako kwa niaba yako. Na mtumishi huyu na mama na familia yake umewapatia majukumu hayo kwa wakati huu, na tunawapeana kwako Bwana, ukawahifadhi na kuwalinda na kuwatetea ili waweze kutimiza majukumu ambao umewapa kufanya kwa nchi hii. Na Bwana, tunawanenea baraka zako kama vile ulivyomwambia Ibrahimu, yule atakaye kubariki amebarikiwa, yule atakaye kulahani na andiko hilo kwa enda kinyume na maneno yako, basi neno hilo lako litimie. Basi tunawabarikisha kwako, ili Bwana ukawape kibali, ukawape usingizi, ukawape kunia pamoja, ukawape kuongoza nchi hii kwa amani, ukawape kuongoza nchi hii kwa hekima. Hawawezi bila wewe na hawawezi bila uongozi wako. Basi waongoze, watimize majukumu ambao umewapatia kwa nchi yetu. Tunawabarikisha yeye na mke na familia na serikali yake na nchi ya Kenya. Tunabarikisha kwako. Wanapolala, wanapoondoka, wanapoamka, wanaposhinda, Bwana ukatembee na wao kama mchungaji mkuu wa kondoo na kuwalinda na kuwabariki. Tunawaita wabarikiwa wa Mungu. Nasi tunawabariki sasa kama watumishi wako, ukawatendee kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tauliza muwape mkono wa baraka. Basi na tuketi. Your Excellency the President, as you go and take your seat, I know it's about 11 now, and program ile tuko na baadaye, na tumpatie President nafasi aweze kutusalimia. Si hayo ni kweli? Tutaendelea, kuna kazi mingi sana, lakini nataka tumpe nafasi kwa sababu ametuheshimu pengine na akasema na pengine. Kwa sababu niko na washirika wote. Ukikosea tu mimi ndio pastor wako mkuu, Hivyo basi sitafanya ile ya kawaida. I want now to invite His Excellency the Governor. Governor, sasa hili uweze kutualikia rais kwa sababu wewe ni mtoto wa kanisa hili. Now.